Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedy kupitia simu namba 0765535982. Ukiniambia hujawahi kuisikia wala kuiona gari aina ya Scania maishani mwako, basi bila shaka utakuwa mwongo. Hii inamaanisha hujawahi kutumia barabara ya lami maishani mwako, au wewe ni kipofu au kiziwi, jambo ambalo siamini, kwani ingekuwa hivyo usingekuwa unaitazama video hii. Hizi ni gari maarufu sana na kinara duniani. Kwa miaka mingi zimekuwa sehemu ya maisha yetu, zikituhudumia kwa mambo mbalimbali, na imani kama ukitumia hata dakika 10 katika barabara ya lami, lazima utaiona gari ya Scania ikipita. Licha ya umaarufu wake, nimekuja kujua kuwa watu wengi hatufahamu historia ya gari hizi. Nikaona isiwe shida, ni jukumu langu kukuandikia kila unalotakiwa kujua kuhusiana na Scania, kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kukutwa na kesi ya pesa nyingi sana. Kama bado hujasubscribe, basi fahamu hivi ndivyo vitu unavyovikosa. Watu wenye akili wote wameshajiunga na chaneli hii, hivyo fanya maamuzi sahihi. Mimi naitwa Justin Shedy. Sasa twende kazi. Wote tunafahamu kuwa Scania ni gari za zamani sana, lakini je, unafahamu ni zamani kiasi gani? Mpaka hivi sasa kampuni ya Scania imehudumia ulimwengu kwa zaidi ya miaka 120. Hii ina maana kuwa kabla hata asilimia 99 ya watazamaji wa video hii hawajazaliwa. Stori ya kampuni hii haikuanzia katika magari wala vitu vya aina hiyo, bali safari yao ilianzia kwenye kutengeneza baiskeli. Lakini hapa kuna mambo mawili matatu ya kufahamu kabla hatujafika katika kipengele cha kutoka kwenye baskeli mpaka kutengeneza truck kubwa za Scania. Hivi sasa kampuni hii inaitwa Scania AB, na hii ni kwa sababu imepita kwenye mchakato wa kuungana na kutengana na kampuni kadhaa, lakini muunganiko ambao unaunda kampuni ya Scania ni ule wa kampuni mbili. Ya kwanza iliyoitwa Vabis na ya pili ina jina gumu kidogo, lakini nitajitahidi kulitamka. Kampuni hiyo inaitwa Maskinfabriks Aktiebolaget Scania, na kwa usalama wa ulimi wangu naomba nitumie neno Scania ya zamani. Sasa hizi kampuni baada ya kuungana ndio zikaanza kutengeneza vyombo vya moto, lakini hawakuanza na magari makubwa. Na kabla hatujafika huko, wacha tufahamu kuhusiana na historia ya kampuni hizi kwa ufupi. Tukianza na kampuni ya Vabis. Usione ina jina zuri na salama kutamka. Neno Vabis ni kifupi cha neno refu sana la Kisweden ambalo linaweza kujifanya ujing'ate. Kampuni hii ilianzishwa huko katika mji wa Södertälje mwaka 1891 na ilikuwa ikijihusisha na utengenezaji wa magari ya leri, yaani vyombo vya uchukuzi vilivyotumia njia za reli mijini. Kampuni hii ilikuwa ikifanya vizuri sana katika wakati huo, kiasi kwamba miaka 1900 mwanzoni walianza kupata tenda kutoka kampuni ya reli ya Sweden. Lakini baadaye mambo ilianza kubadilika na biashara haikuwa nzuri, hivyo wakawa katika mchakato wa kuifunga kabisa biashara hiyo. Ndipo ofa ikatoka kwenye kampuni ya Scania ya zamani ili kuziunga kampuni hizi. Sasa turudi kwenye kampuni ya Scania ya zamani. Turudi mpaka mwaka 1896 ambapo kampuni ya Kiingereza iliyoitwa Humber and Company iliyojihusisha na kutengeneza baiskeli iliamua kufungua tawi lake huko Sweden katika mji mdogo ulioitwa Malmo. Lakini baadaye wakaamua kuhamishia biashara zao huko Stockholm, Sweden. Sasa kwa kuwa tayari walikuwa na karakana ya kutengenezea baskeli kule Malmo, wafanyabiashara kadhaa wa mjini Malmo wakaamua kuungana na kuichukua ile karakana au tuseme kiwanda cha baiskeli, na wakaamua kuendelea kutengeneza baskeli vile vile kama alivyokuwa anafanya Humber and Company. Lakini sasa kwa kuwa ni biashara ya watu wengi, ilibidi watafute jina la biashara, na hapo ndipo wakaja na jina la Scania, neno ambalo linatokana katika jina la kizamani la Kilatini la mji huo lililoitwa Skane, na huo ndio ukawa mwanzo wa Scania wakianza kutengeneza baiskeli. Sasa turudi kwenye muunganiko wa Scania na Vabis. Baada ya kuungana, kampuni hii ikaanza kuitwa Scania Vabis na sasa wakaanza kujihusisha na utengenezaji wa vyombo vya moto na vifaa vyake. Baada ya kuungana mwaka 1911, walianza kutengeneza vyombo vya moto ikiwemo magari ya kawaida na hata magari makubwa ya wakati huo. Na magari makubwa yalikuwa yakitengenezwa katika mji wa Malmo ambao ndio nilikueleza jina la Scania lilitolewa. Kama unafahamu historia kwa uchache, mwaka 1911 dunia ilikuwa inakaribia katika kipindi cha giza, yani vita ya kwanza ya dunia.
Hivyo kabla hawajakaa vizuri kibiashara, vita ya dunia ikaanza mnamo mwaka 1914. Kampuni ya Scania Vabis, kama zilivyo kampuni nyingine za vyombo vya moto, wakatakiwa kuwa na mchango fulani kwenye nchi yao. Hivyo wakaweka nguvu katika kutengeneza vyombo vya moto vinavyotumika vitani. Baada ya vita kuisha, mambo yalitakiwa kuwa vizuri, lakini kwa bahati mbaya sana hakukuwa na soko kwa ajili ya magari makubwa, kwani magari mengi sana yaliyotumika vitani yalianza kuuzwa kwa bei ndogo na watu hawakutaka kupoteza pesa kununua magari mapya kutoka kwenye makampuni kama Scania. Kutokana na hilo, Scania wakaona ni heri waje na bidhaa kwa ajili ya soko la watu wenye pesa. Kumbukumbu zinaonyesha kuwa hata mwanamfalme wa Sweden wa wakati huo aliyeitwa Prince Carl alimiliki gari kutoka Scania Vabis iliyoitwa Scania Vabis 3S. Kutokana na uchumi ulioharibiwa na vita, kutengeneza magari ya kifahari tu haikuwa hatua nzuri kwa Scania Vabis, kwani kadri siku zilivyozidi kusonga, mapato yao yalikuwa yanakwama. Hivyo mwaka 1919 wakaanza rasmi kutengeneza magari makubwa, yani trucks, wakiachana na magari ya kifahari na mabasi. Lakini hata hilo halikusaidia, kwani mwaka 1921 kampuni ikafilisika kabisa. Wataalamu wa biashara wanasema mtaji si tatizo, wewe kuwa na wazo tu, pesa itakufuata. Ndivyo ilivyokuwa kwa kampuni ya Scania, kwani wao walikuwa wameshaonyesha uwezo wao katika soko na kile wanachokitengeneza kilithibitika kuwa bora. Hivyo mwaka huo huo, yani mwaka 1921, wakapokea mkopo kutoka Stockholm Enskilda Bank na wakarudi kwenye biashara kama kawaida. Tangu hapo Scania wamekuwa vinara kwenye utengenezaji wa magari makubwa, huku wakiboresha gari zao kila kukicha. Jambo linalowavutia wengi kuhusu gari hizi ni umakini mkubwa wanaouweka katika kutengeneza injini zao, kwani gari hizi zinaaminika kuwa gari kubwa zenye injini yenye nguvu zaidi kuliko gari nyingine kubwa za aina yake. Lakini pia wamekuwa wakibadilika kutokana na teknolojia, kwani gari za Scania zinatumia nishati za aina mbalimbali. Zipo zinazotumia mafuta na zipo zinazotumia umeme. Mwaka 2016 kulitoka taarifa mbaya kuhusiana na kampuni ya Scania. Ilidaiwa kuwa kampuni hii pamoja na makampuni mengine makubwa katika utengenezaji wa magari makubwa kama vile Iveco, Volvo pamoja na MAN walitengeneza kitu kama genge lao ili kuhakikisha wanatengeneza bei fulani kwa magari yao ambayo itawapa faida, bei ambazo ndani yake kuna gharama watakazoziweka ambazo mnunuaji atalipia bila hata kuwa na ulazima wa kuzilipia. Kwa mfano, makampuni haya yalikuwa yakiitegea serikali iweke vigezo fulani katika matumizi ya magari makubwa, vigezo kama vile kulipia vibali vya kutoharibu mazingira. Sasa kampuni hizi zilikuwa zikisubiri serikali watangaze, kisha wao wanawalipisha wateja gharama hizo, hata kama gari zao zilitengenezwa kabla ya uwepo wa vigezo hivyo kutoka serikalini. Baada ya kujulikana kufanya uhuni huo kwa takriban miaka 14, makampuni haya yalipigwa faini zaidi ya euro bilioni 2, jambo ambalo kampuni ya Scania hawakukubali na wakataka kukata rufaa. Kampuni hii hivi sasa ina viwanda sehemu mbalimbali ulimwenguni, huku ikiwa na vituo vya assembly, yaani vituo vya kufungia gari hizi katika maeneo mbalimbali ikiwemo Afrika na nchi nyingine zinazoendelea. Mpaka hivi sasa Scania ni chaguo namba 1 la madereva huko barani Ulaya, na hili liko wazi katika mataifa mengi ulimwenguni, kwani kwa mwaka 2023 Scania waliuza magari makubwa 92,000, huku asilimia 60 ya magari hayo yakinunuliwa barani Ulaya. Asante kwa kutazama video hii na imani umejifunza jambo. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kuwasiliana nami kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi na ukurasa wangu wa Twitter kwa jina la Justin Shedi TZ. Na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.